Yes, mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu si moja tu, kuletea habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakurushia hapo hapo ulipo. E bana, kama huja subscribe Top Level TZ, ni wakati wako subscribe Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu punde tu video zetu tunapokuwa tunaziposti. E bana, leo tupo na mambo mengi sana, au sio? Cha msingi endelea kutusikiliza, kuna vitu vingi sana tutaviongea hapa. E bana, Tanzania kuna Bongo Flava, si ndio?
Yeah.
Tutakuletea wasanii ambao wamefanya vizuri sana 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 2024 na mpaka tunafunga mwaka leo hii. Bana, kuna listi tumekuwekea wasanii ambao wamefanya vizuri sana 2024, au sio?
Of course, kama alivyosema mwenzangu Pasco Ndoleli kwamba leo tupo tunachambua kwa sababu leo ni tarehe 31, kwa hiyo leo tunaupokea mwaka. Kwa hiyo tukasema basi pasi na iana, basi kama sisi mahakama ya burudani, basi na sisi tuandalie burudani ya kuwatajia ile A-list ya wasanii waliofanya poa zaidi katika huu mwaka wa 2024 kuelekea 2025. Kwa hiyo basi sisi tukaamua basi ngoja tuje na sisi tuwajuze kwamba wasanii waliofanya poa mwaka 2024 kuelekea 25.
Ndio.
Na moja kwa moja nadhani kwamba tungeanza, lakini kwa yule ambaye anifahamu basi mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Naamini kwamba sijui tungeanza mwanzo ama tuje mwisho ama tuanze mwanzo.
Tuanze mwanzo. Tuanze mwanzo afu tuende mwisho.
Tuanze mwanzo.
Yeah.
Of course katika A-list yetu ambayo tumeweza kujadiliana kwa pamoja na mwenzangu kati ya wasanii ambao walifanya poa mwaka 2024-2025, basi ni msanii Diamond Platnumz. Of course Diamond katika huu mwaka amefanya poa zaidi, na tumeangalia kabisa moja kati ya project ambayo Diamond alitoa ni ya Komasava Remix. Of course Komasava ilifanya poa original, lakini pia remix nayo pia ikaja kufanya poa zaidi. Akawepo Jason Derulo, akawepo Khalil Hassan, lakini pia Shleng Kosi, moja kati ya project ambayo tuliona kina Chris Breeze wakicheza Komasava Remix. By the way pia tukaona performance kutoka kwake Jason Derulo South Africa.
Ndio.
Lakini pia Diamond alikuwepo kuweza kumsupport Jason Derulo. By the way tungezungumzia hii Komasava, lakini pia Diamond katika huu mwaka katu drop na Holiday, pengine ndo kwangu mimi naona pia katika kumbi za starehe Holiday linapigwa pale mzee.
Ndio.
Unazungumziaje pia hiyo?
Kwangu mimi naweza kuona kwamba Diamond amebadilisha mziki wa Tanzania. Yaani tunapozungumzia sasa hivi mafanikio ya mziki wa Tanzania sio kama miaka ya nyuma tukiangalia wasanii wetu wa sasa hivi. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana na tumeona ametuletea pia wasanii wengine. Umeona, apart from yeye tu, lakini ametuletea wasanii wengine ambao wanazidi kufanya vizuri sana. Na ndio maana naweza kusema kwamba huu mwaka Diamond ameweza kufanya vizuri kwa sababu kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea. Kwa sababu hawa wasanii ambao amewatengeneza yeye wamekuwa nao wana kasi kubwa sana kwenye kupambania. Lakini tumeona Diamond ile kasi ameendana nayo na mpaka sasa hivi unaona kabisa muziki wake Diamond Platnumz still bado anakuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana.
Yeah, sure.
Ukiangalia international song mwaka huu Diamond ameweza kutoa, yani tuseme kwamba international song mbili na bongo na aina za bongo flavor moja, Mapozi na mimi, umeona? Na ukiangalia Komasava, ukiangalia Holiday, Holiday ni international song kwa sababu ukiangalia mle kuna Kiingereza, si ndio? Maana yake kwamba Diamond Platnumz ameweza kuangalia international zaidi. Na ijulikane kwamba Diamond sasa hivi amekuwa msanii ambaye sio anafanya show ndani ya nchi peke yake. Umeona eh? Anafanya show pia international kwa sababu unaweza ukafika kule watu ni vigumu sana kukuelewa lugha yako, umeona? Lakini ukiwaambia watu lugha ambayo wanaweza kuielewa inakuwa ni rahisi sana wewe wao kuwa attention na wewe, umeona? Kwa mimi naweza kusema Diamond Platnumz kwa mwaka huu ameweza kufanya makubwa sana. Ukiangalia Komasava mwenyewe umeiona Komasava, original remix zote zimefanya vizuri.
Yeah, sure.
Anza original, watu wameiona original wamesema da nani yule Jason Derulo akasema ni unaweza kupita.
Jason.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Diamond amefanya vizuri sana huu mwaka kupeleka mziki international zaidi, na tumeona amefanya show tofauti tofauti international, ametoa nyimbo na wasanii wa international. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Diamond kwa mwaka huu amekuwa msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye Bongo Flava.
Hapo hapo ukigusia kuhusiana na issue ya Diamond katika shows, tumeona pia tarehe 28 kama sikosei, 27 28 alikuwa na show pale Ivory Coast Abidjan, na nimefuatilia ile show ya Diamond by the way pia.
Ndio.
Sio Kiswahili tu ambacho kinaweza kusababisha msanii asiweze kufika mbele, no.
Ndio.
By the way kwamba Diamond licha ya kuweza kuonekana ni msanii ambaye anaimba sana lugha ya Kiswahili, lakini pia imeonekana kwamba mashabiki wake wa international wamekuwa wakipendezwa the way ambavyo Diamond amekuwa akifanya katika mziki wake. Na kama ulifuatilia ile show ya Ivory Coast ya Abidjan, kuna shabiki mmoja alizungumzia kwa uchungu zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo upendo wake kwa Diamond hasa katika miziki yake.
Ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ikaonyesha dhahiri shahiri kwamba mziki wetu sasa hivi umekuwa kikubwa zaidi. So lugha tu kwa sababu kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanaimba Kiswahili basi ngoma zao international zifiki, no. Tumeona Komasava zinapigwa sana huko, lakini pia tumeona ngoma kadhaa. Hata Diamond pia alikuwa shuhuda mmoja hapo wakati yupo hotelini alijaribu kushoot video kwa chini, yupo katika ghorofa, inaonyesha dhahiri kwamba watu wanapari na ngoma zake.
Ndio.
Kwa hiyo akaonyesha kwamba ngoma zake zinapigwa zaidi sana nchini kama Ivory Coast na nchi zingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa na kilink up na hicho ambacho amesema kuhusiana na show za Diamond kwamba katika huu mwaka amefanya show kubwa zaidi Brazil, Sierra Leone, tofauti tofauti na hiyo ya Abidjan nchini Ivory Coast. Alright, nadhani kwamba tungeenda kwa msanii wa pili.
Yeah.
Yeah, of course.
Tunaenda kwa msanii wa pili sasa hivi.
Yeah, kwa msanii wa pili ambaye sisi kama mahakama ya burudani tumeona kabisa anaye deserve kushika nafasi ya pili ni Harmonize Konde Boy Jeshi.
Yeah.
Na ukiangalia katika huu mwaka Harmonize so far ameachia Sherehe, ameachia You Better Go, ameachia ngoma tofauti tofauti, Disconnect na miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya poa zaidi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo usipoacha kutaja jina la Harmonize, msanii aliyefanya poa katika huu mwaka, basi naamini kwamba utakuwa mtendea haki Harmonize, si ndio?
Yeah. Sure. Kwa sababu ukiangalia kwanza Harmonize mimi ningemweka hata namba 1. Lakini kuna vitu tu vimenifanya nisimweke namba 1. Umeona eh? Harmonize ametoa ngoma nyingi na nazo zimeenda. Umeona eh?
Yeah, sure. Yeah.
Lakini kusema kwamba Harmonize ametoa zile international song, ameshirikisha wasanii wa nje kama Diamond Platnumz, imekuwa kidogo kwake kucorrect sana. Umeona eh?
Yeah, of course, katika huu mwaka pia ni kama, sorry sijataja, ni I Made It alifanya na Bob Shmurda, rapa mkubwa ambaye ashafanya na wasanii wakubwa zaidi Marekani.
Aha. Na ndio. Yeah.
Kwa hiyo yupo Bien kutoka Kenya, moja kati ya msanii anayefanya poa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize pia ni msanii ambaye katika huu mwaka amefanya international collab, yeah.
Kafanya na yeye. Yeah. Okay. Sasa tukija kuzungumzia hizi zile ngoma ambazo amezitoa Harmonize, ni ngoma ambazo zimeenda pia, umeona eh? Kwa hiyo Harmonize naye ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri sana. Yaani sana sana sana. Kwa hiyo wanafanya muziki wa Bongo Flavour unazidi kusikilizwa na watu tofauti tofauti. Ni moja kati ya watu ambao wamezidi kuwa wanapiga show international, umeona, sio hapa tu. Tumeona Harmonize amepiga show nyingi sana international, umeona.
Yeah. Canada.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba muziki wa msanii Harmonize unaishi pia kwa watu. Unapoenda sehemu unafanya show na watu wanakuelewa, ni kitu kimoja kikubwa sana kwa muziki wetu wa Tanzania. Na tumeona sehemu nyingi sana Harmonize kila anapoenda mapokezi tunayoyaona ni mapokezi ambayo yanaonekana kama yani ni msanii ambaye yupo vizuri sana sana. Tumeona juzi tu hapa kaenda Uganda, lakini tumekiona kile kitu ambacho kimetokea. Leo pia yupo Kenya, mtaona mashabiki kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya vinakuwa vikubwa sana. Mimi naweza kusema kwamba Harmonize ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Tanzania, na ndio maana nikasema kwamba ni msanii namba 2 ambaye ana deserve kabisa kuwa na hiyo namba kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya vikubwa sana. Watu wana enjoy, mashabiki zake wana enjoy. Yaani Harmonize ukimtoa sasa hivi Bongo Flavour unaweza kuona kuna laki fulani na ina miss hivi. Kwa hiyo ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana ndani ya huu mwaka, amefanya vizuri sana ndani ya huu mwaka. Labda tutegemee makubwa zaidi ya 2025 kama alivyosema mwenyewe. Yeah.
Lakini pia kwa kuongezea kwa Harmonize, of course Harmonize ameacha neno kwa wanamichezo, neno la kuzungumza haswa upande wa pili, nazungumzia Young Africans akifungwa basi Yanga hii inafungwaje?
Ndio.
Ni moja kati ya wimbo ambao kiukweli kwa Harmonize katika huu mwaka umefanya poa zaidi.
Ndio.
Umekuwa unapotea and then Yanga akishafungwa unakuja tena juu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize aliumiza kichwa, alitumia wino wake kuweza kuandika mashairi mazuri kiasi kwamba imepelekea katika upande wa michezo umekuwa ni kama wimbo ambao umefuatiliwa zaidi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tukiachana na Harmonize, msanii wa tatu aliyofanya poa zaidi ni Marioo.
Na ukitaja miongoni mwa wasanii pia waliofanya poa zaidi katika huu mwaka, basi the kid you know ama the Godson Marioo, basi huwezi acha kutaja jina lake.
Yeah, yes.
Of course ametubless na albamu yake inaitwa The Godson, miongoni mwa album ambayo inafanya poa zaidi. Kuna magoma makali sana, Soba, Salio, lakini pia Wangu amemshirikisha Harmonize, Dar es Salaam, stuff like that. Lakini tukiangalia katika tuzo za TMA ni miongoni mwa wasanii ambaye pia katika ile list ya wasanii waliofanya poa katika uchukuaji wa tuzo, basi naye pia Marioo ni miongoni mwa wasanii hao.
Ndio.
Lakini ukija katika upande wa albamu yake inafanya poa zaidi zaidi, na sasa hivi ninavyokuambia, Zuchu amedrop hiyo albamu yake, lakini pia bado ya Marioo iko nafasi ya pili, bado ipo katika chart.
Marioo ipo kwenye chart. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Marioo ameumiza kichwa kuweza kuandaa albamu yake. Nadhani kwamba mimi kwa Marioo nimemaliza hapo, labda kama unaweza kuongezea.
Mimi naweza kusema kwamba transformation ya Marioo imekuwa haishuki. Umeona eh? Ukimwangalia Marioo kipindi kile anaanza, yani ana grafu yake ambayo inapanda, sio inashuka. Yani grafu yake inapanda. Msanii mnajua msanii tunampima anapotoa album. Umeona eh? Ni album ya kwanza kwa Marioo, I think hii hapa.
No, album yake ya pili.
Ya pili eh? Ya pili ambao The God, yeah, The Kid, lakini The God Song nayo imekuwa nzuri zaidi.
The Kid You Know na the Godson.
Lakini tumeona ile graph ya Marioo inazidi kupanda. Umeona tukiona ile transformation wakati anaanza kuimba na sasa hivi, yani unaona kabisa hapajamisi kitu chochote. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Marioo ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye game. Anatoa ngoma zinaeleweka, watu wanazipenda, watu wana bang, watu wanasikiliza, yani za kila aina anatoa. Kwa hiyo Marioo ameweza kumaintain 2024 na ikafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Yeah.
Lakini pia katika hii A-list yetu ya wasanii waliofanya poa zaidi katika huu mwaka, the mwanamke mmoja ndo ameweza kuingia katika list yetu.
Yeah, ndio.
Ni huyu ni Queen kutokea WCB Wasafi, namzungumzia Zuchu, ni miongoni mwa wasanii pia waliweza kuingia katika EA list yetu na pengine amekuwa ni mwanamke wa kwanza kufanya poa zaidi katika huu mwaka wa 2024.
Ndio.
Wapo wasanii waliofanya poa zaidi, msije mkatushushia lawama, lakini kwetu sisi tumemchagua Zuchu, ni miongoni mwa wasanii waliofanya poa zaidi. Nikiangalia kwamba Zuchu amedrop albamu yake inaitwa Peace and Money, na ni moja kati ya albamu ameweza kushirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kolabo yake na dada yetu kutoka Nigeria, hapa namzungumzia Yemi Alade. Na bwana Zuchu ameweza kuingiza takriban ngoma kadhaa katika albamu yake, nazungumzia ameweza kuingiza top songs trending on Audiomack Tanzania.
Ndio.
Ya kwanza ni Mwizi, and then utakuja ya tatu ni Hujanizidi, kwa sababu ya pili ni Holiday yake Diamond. Lakini pia ukija katika top songs trending on YouTube Tanzania, Hujanizidi Zuchu, lakini pia Lollipop Zuchu, Mwizi Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shairi kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii waliofanya poa zaidi, lakini usijeacha kutaja nyimbo ambayo imefanya poa zaidi ni Hani,
Yeah.
Antena, moja kati ya ngoma ambayo pia imefanya poa zaidi.
Imefanya vizuri sana, ndio.
Lakini pia ukija katika chart ya Tanzania ya album gani inaongoza sasa hivi, basi ni Zuchu Peace and Money. Labda pengine kwamba una nyama nyama gani za kuongezea ili tuweze kukamilisha mwili mzima wa Zuchu?
Mi bwana hapo sina cha kuongezea, lakini cha kusema kwamba Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi tukiangalia kwa wasanii wa kike ni msanii anapiga kazi sana, umeona eh? Anapiga kazi sana, tunaona kwenye show yani hachoshi, yani unajua ile tumeona nyimbo anazotoa ni nyimbo zenye ubunifu mkubwa. Umeona, tumeona kwenye video ya nani ya Antenna kumekuwa na ubunifu mkubwa. Unajua msanii anapotoa video alafu inakuwa na attention kubwa kwenye nchi, huo ni ubunifu tayari, kwa sababu mtu lazima ufikirie kwanza unapotoa kitu fulani lazima kwanza ufikirie unakitoatoaje, umeona eh? Una ubunifu gani wa kushtua watu, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Zuchu ni msanii ambaye ameweza kufanya vizuri sana, ameweza kuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye sanaa yake. Tumeona transformation ya Zuchu napo imekuwa ni nzuri, umeona. Tukiongelea Zuchu wakati anaanza kuimba na sasa hivi, yani unaweza kuona kabisa hakuna chochote ambacho kimemisi pale.
Of course Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambaye pia amefanya poa zaidi katika huu mwaka na ameachia EP yake.
King Kiba. Yeah, ndio.
Nadhani kwamba kwa Alikiba ndio EP yake ya kwanza tangu aanze mziki na ni miongoni mwa EP bora kabisa kutoka kwake Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo Imeweza kutrend katika almost platform tofauti, Boomplay, Apple Music, lakini pia aliweza kumshusha Jay Melody, The Late Pay, album ya Jay Melody ambayo ilifanya poa zaidi. Kwa hiyo ukitaja wasanii waliofanya poa katika huu mwaka, basi huwezi acha taja jina la Alikiba, King Kiba, King Kiba. Lakini pia tumepata ngoma yake na Dully Sykes, moja kati ya ngoma ambayo kikweli nayo ina numbers nyingi zaidi.
Inafanya vizuri Ndio.
Pengine kwako wewe unaizungumziaje?
Mimi naweza kuzungumzia Alikiba kwamba tu nani yake, yani maintain, ame maintain sana kwenye game. Umeona? Na mpaka leo hii tunamtaja 2024 ni msanii ambaye amefanya vizuri, yani maana yake kwamba mimi na appreciate sana Alikiba ame maintain kwenye game kwa muda mrefu. Kuna wasanii wangapi sasa hivi hatuwasikii? Umeona, ambao walikuwa wanafanya vizuri sana enzi za nyuma, lakini sasa hivi Alikiba, Alikiba, Alikiba lazima umtaje. Alikiba lazima umtaje. Toka ameanza kuimba enzi hizo mpaka sasa hivi bado yuko fire. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Alikiba ni msanii ambaye amefanya vizuri sana. Achilia mbali kwenye game la sanaa, ukiangalia mziki unabadilika badilika. Umeona eh? Mziki unabadilika badilika. Sasa hivi watu wengi wameuona, yani mziki ukiuangalia sasa hivi unaona kabisa direct unaanza kubadilika badilika. Lakini King Kiba ameweza kumaintain na hiyo power ya kubadilika kwa mziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye game la mziki. Yeah.
By the way, mtu ambaye anatufungia hii list yetu ya wasanii ambao waliofanya poa zaidi mwaka 2024 sio mwingine ni Chizi Karogwa tena, wanamuita Ibra kutoka Konde Gang.
Ndio.
Chizi Karogwa tena basi ameweza kulogwa katika huu mwaka. Almost amehusika katika takriban ngoma kama sikosei 9 hivi, na katika ngoma 9 zote ameacha hit song. Na nilikuwa nafuatia leo singeli bora kutoka katika media fulani ilitaja singeli gani bora, na singeli bora imetoka Wivu, DJ Mushizo featuring Baddest 47, lakini pia Ibra. Wivu ni moja kati ya ngoma ambayo imeweka alama sana na pengine ikampa nguvu Ibra kusema kwamba basi anaweza kufanya kubwa zaidi hata kwa mabradha wake, na mwenyewe ashasema kwamba muogopi Diamond, amuogopi Alikiba, muogopi hata mwenyewe bosi wake Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo pia tukaja tukaona Dharau, moja kati ya project kubwa sana katika huu mwaka wa Ibra, imefanya poa zaidi, lakini kuna ngoma kibao ambazo ameweza kuhusika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Ibra ni miongoni mwa wasanii katika miezi minne mitano hivi ya nyuma amefanya poa zaidi. Kwa hiyo pia ametudrop EP yake Air Piano, miongoni mwa EP pia inafanya poa zaidi. Kwa hiyo Ibra, usipoacha kutaja jina la Ibra, basi naamini moja kwa moja utakuwa umewakosea mashabiki wa muziki wa Tanzania. Kwa hiyo Ibra ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ameweza kuingia katika A-list yetu ya wasanii waliofanya poa zaidi katika huu mwaka 2024. Labda pengine tunawezaje kumalizaje kwa Ibra?
Kwa Ibra mimi sina maneno mengi sana ya kuongea. Ibra ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye muziki wake. Ukiangalia ngoma alizozitoa ni ngoma ambazo zinaishi sana, zinaishi. Umeona, ametoa mangoma kweli kweli.